Habari za wakati huu na karibu sana katika Mshikemshike Viwanjani, ikiwa hii leo ni Jumatano tarehe 29 ya mwezi Mei mwaka 2024. Jina langu ni Moses Mohamed. Kwanza kabisa tuanze na matajiri wa Dar es Salaam Azam Football Club na mafanikio waliofanikiwa kupata katika msimu huu wa ligi ya NBC pamoja na kombe la shirikisho la CRDB Bank. Matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam Football Club na wana ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu ujao kumradhi, Azam FC matajiri wa jiji pamoja na washiriki wa ligi ya mabingwa barani Afrika tayari wamerejea jijini Dar es Salaam wakitokea Geita baada ya kuhitimisha msimu wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa mafanikio makubwa. Pamoja na mambo mengine, Azam Football Club wanakiri kuwa huu ni miongoni mwa msimu migumu kwao, lakini dhamira yao tangu siku ya kwanza ya kuanza kwa msimu ilikuwa kuhakikisha wanatimiza malengo kwa ajili ya mashabiki na viongozi wao.
It's not possible to start season since July until May or June with easily. It's not possible. But since the beginning, we try to do our best every day, every time to make power our fans and our leaders. And yesterday we succeeded to do it with the second position. It's good for the team, it's good for our fans, the leaders and everybody. And we need now to continue to progress.
Wakati huo huo, kocha huyo mkuu wa timu ya Azam Football Club Yusuf Dabo anasema ligi ya mabingwa Afrika sio mashindano mageni kwake, hivyo anafahamu mahitaji muhimu katika kuhakikisha timu yake inafanya vizuri.
In the past, I had the chance to play Champions League with my former team. So I know this competition is very, very, very hard, very difficult competition. And we need to increase the quality of the team. It's why we try to find some new players to add quality. And I think with the new players, the quality of the team can increase. But we need to prepare well this competition. And if we succeed to have a good preparation, we can succeed to achieve the goal to go in the group stage.
Naye afisa habari wa matajiri hao wa Dar es Salaam Ashimu Ibwe amesema wanazo sababu bilioni 1 za kujivunia na kuionea fahari kile ambacho wamekikamilisha msimu huu.
Hakuna timu ambayo haitasikia fahari kucheza Champions League. Hakuna timu ambayo haitajisikia raha kumuona mchezaji wake anafikia mafanikio fulani, na ndio maana hata wenzetu umeona wameshangilia sana, kwa sababu walikuwa wanatamani ku clinch title, lakini pia kuona mchezaji wao ana mafanikio binafsi anayafikia. Kwetu sisi kwa msimu wa kwanza mchezaji wetu Faisal Salum kufanya kile ambacho amekifanya ndani ya timu yetu, kitu ambacho hajawahi kukifanya tangu aanze kucheza ligi kuu soka Tanzania bara, ni jambo la kujivunia as a team. Kwa hiyo ndio maana huoni mtu yoyote akiwa anasema kwa nini hajapata yeye. Kila mtu anasema kwamba unastahili kuwa hapo ulipo, umefanya kile ambacho unatakiwa kukifanya. Kwa mfano amemaliza msimu akiwa na magoli mengi zaidi ya magoli ambayo amefungwa na Geita Gold ambao tumecheza nao kwenye mechi moja. Faisal pekee yake amefunga magoli 19, Geita amefunga magoli 18. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia kama mchezaji, ni kitu ambacho amekiretain. Na sasa hivi imebadilishwa jina, naitwa semaji la CAF Champions League. Ni jambo la kujivunia kusema kweli. Kama team tuna uhakika kwamba tumefikia kile ambacho tulikuwa tumekidhamiria kwa msimu huu. Nao tunaanza progress za kuelekea msimu unaofuata.
Kutoka kwa Azam Football Club hivi sasa tuangazie mabingwa wa NBC Premier League Young Africans. Mabingwa wa Tanzania bara Young Africans wanaendelea na sherehe za ubingwa wa 30 wa ligi kuu ya soka ya NBC Tanzania bara, na rasmi kombe wanakwenda kuliweka juu ya kilele cha mlima mrefu zaidi barani Afrika, Kilimanjaro. Mapema leo hii kombe hilo limeondoka Dar es Salaam kuelekea Moshi na tayari limekabidhiwa kwa wananchi watakaolipandisha kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro, ambapo huenda kufikia fainali ya kombe la shirikisho la CRDB Bank. Kombe hilo litakuwa kule kileleni. Ali Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano wa Young Africans, huyu hapa.
Tumekuja kuuleta ubingwa wa 30 na sio tu kuuleta, kuupeleka juu ya kilele cha mlima wa Kilimanjaro. Wakati msimu unaanza, mlima wetu Wa Kilimanjaro kwa bahati mbaya sana ulipokea vitu vya hovyo mno kupelekwa kileleni. Wakati viongozi wa hifadhi ya mlima wa Kilimanjaro wakipambana kutangaza kivutio chetu, wakipambana kuhakikisha mlima Kilimanjaro unakuwa bora, wenzetu walileta makaniki wakayapandisha juu. Sasa sisi kama wakubwa, sisi kama klabu bora ya mpira nchi hii, tukasema ili tuutangaze vizuri mlima wetu, ili tuunge juhudi za rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, tuulete uchampioni wa 30 hapa uende juu.
Tuzo za shirikisho la soka Tanzania TFF kwa msimu wa 2023-2024 rasmi zitafanyika wakati wa michezo ya ngao ya jamii kuashiria ufunguzi wa msimu mpya wa mashindano wa 2024-2025. Kwa mujibu wa taarifa ya shirikisho hilo, mabadiliko ya hafla ya kuwatunuku wachezaji bora wa msimu husika yamechagizwa na ufanyaji wa maboresho ya tukio hilo ili kuweza kukidhi malengo na mahitaji yake. Hata hivyo, swali kubwa ambalo watu wengi tunajiuliza ni kulikoni tuzo zikafanyike wakati wa msimu mwingine na sio msimu huu wa sasa. Tunaungana moja kwa moja na Karim Boimanda, afisa habari wa Bodi ya Ligi Tanzania TPLB, kupata ufafanuzi wa kina. Habari za jioni, Karim Boimanda.
Salama kabisa, habari za jioni.
Za jioni ni njema na tunamshukuru Mungu tuko salama. Karimu, ninataka kufahamu pamoja na Watanzania wengine,
Ndio.
kulikoni, kwa nini tuzo zifanyike wakati wa michezo ya ngao ya jamii ambayo ni kuashiria kuanza kwa msimu mwingine wa ligi wa mashindano badala ya kufanyika katika msimu huu wa ligi?
Ya, lengo kubwa ni kuendelea kutafuta ubora. Ikumbukwe kwamba tuzo za TFF ni moja kati ya bidhaa kubwa na muhimu kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Kwa hiyo hakuna namna TFF wanaweza wakafanya masiara yoyote yale kwenye hilo jambo. Ni bidhaa yao kubwa ambayo inasimama kama kioo cha mpira wa Tanzania. Kitendo cha TFF kuamua kupeleka tukio hili kwenye fainali za ngao ya jamii ni katika kutafuta ubora.
Ngao ya jamii.
Ni katika kutafuta ubora. Na kitu gani kimesababisha hili jambo? Kufanya tukio hili mara baada ya kutamatika kwa msimu kumekuwa kukiathiriwa sana na baadhi ya mambo likiwemo suala la kuitwa kwa wachezaji kwenye timu za taifa. Tunafahamu kwamba kila mara tunapomaliza ligi basi kipindi hicho kinafuatiwa na dirisha la FIFA ambalo timu za taifa zinaitwa. Sasa hivi tunapozungumza timu ya taifa ya Tanzania iko njiani kuelekea Indonesia. Wachezaji pekee waliosalia hapa ni wachezaji wa timu za Azam na Young African ambao na wao baada tu ya fainali watalazimika kuungana na wenzao kule nchini Indonesia. Utaona namna gani kuwakosa wachezaji wa timu za taifa kunaweza kukaathiri kwa kiasi kikubwa ukubwa ama hadhi ya hiyo tuzo. Lakini tukumbuke kwamba hizi ni tuzo za TFF. TFF hawasimamii ama si tu kwamba wako juu ya ligi kuu, ligi ya Championship na First League 2. TFF inasimamia michuano mingi ikiwemo ligi za wanawake ambao kwa mfano ligi kuu ya wanawake tunapozungumza hapa haijafika tamati. Hakuna namna wanaweza wakaenda kwenye tukio la tuzo kabla hawajamaliza michuano yote. Kwa hiyo kikubwa kilicholengwa hapa ni kutafuta ubora na ambao naamini wadau tutakwenda kushuhudia tutakapofikia huo wakati. Kwa sasa hivi watu wanaweza wakawa na hofu mbalimbali, wanaweza wakawa na maoni mbalimbali, lakini nadhani ni wakati mzuri wa kuvuta subira, kusubiri hilo tukio litakapofanyika kwenye fainali ya ngao ya jamii, ndipo tuje kutoa maoni. Mimi binafsi naamini kabisa kwamba kwa namna ambavyo TFF wanajua thamani ya hili tukio lao, kwa namna ambavyo TFF wanajua ukubwa wa hii bidhaa yao, hakuna namna wanaweza wakafanya jambo ambalo litaiathiri katika mlengo hasi tukio hilo. Kwa hiyo tusubiri, tuvute subira. Mipango imefanyika kabla ya kufanyika kwa huu uamuzi, utafiti umefanyika kabla ya kufanyika kwa huu uamuzi, na naamini kabisa tunakwenda kuwa na tukio kubwa kabisa la tuzo ukilinganisha na matukio mengi ambayo yamewahi kufanyika kwa siku za nyuma.
Karim, Kuna jambo moja ambalo bado linaendelea kutatiza watu. Kanuni za ligi ambazo ndio muongozo rasmi kabisa zinasema kwamba tuzo zitafanyika zisizidi siku 3 tangu kutamatika kwa fainali ya kombe la shirikisho la CRDB. Huoni katika hili nyinyi kama watunga hizi kanuni ambazo ndio nani muongozo, ndio nyinyi ambao sasa mnahusika tena katika kuzivunja kanuni hizi, ama hapa hili linakuwaje?
Asante kwa swali zuri. Kanuni zinazozungumzwa hapa na wadau ni kanuni za ligi na tuzo zinazozungumzwa hapa ni tuzo za TFF. Zile kanuni zinazungumzia tuzo za ligi ambazo kwa bahati mbaya mpaka sasa hivi Bodi ya Ligi Kuu Tanzania haijawahi kuzifanya, lakini ni jambo ambalo liko kwenye mipango. Kile ni tuzo za ligi, inazungumzia ligi na si tuzo za TFF. Kama nilivyotoa ufafanuzi hapo awali, tuzo za TFF zinahusisha michuano mingi, haziwezi kuwa na miongozo yake kwenye kanuni za ligi moja. Miongozo ya tuzo za TFF ipo kwenye kanuni za tuzo ambazo zipo chini ya kamati ya tuzo, hazipo kwenye kanuni za ligi yoyote ile. Hicho kinachozungumzwa ambacho kinasema zinapaswa kufanyika si zaidi ya siku 3 tangu kufanyika kwa mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho ni tuzo za ligi ambazo mpaka sasa hivi tunapozungumza bado hazijaanza kufanyika, japo zitakapoanza kufanyika basi ndipo zitalazimika kufuata hiyo kanuni ambayo umetoka kuitaja hapo.
Nikushukuru sana Karim Boimanda na nikutakie usiku mwema.
Asante sana.
Ni afisa habari wa Bodi ya Ligi Tanzania Karim Boimanda akitoa ufafanuzi kuhusiana na ombwe la ufafanuzi kuhusiana na suala la utoaji wa tuzo, kama ambavyo taarifa ya TFF ilikuwa imebainisha kwamba tuzo hizo sasa zimehamishwa kutoka katika siku 3 baada ya fainali ya kombe la shirikisho la CRDB kuelekea katika baada ya mchezo wa ngao ama yale mashindano ya ngao ya jamii mwaka huu. Jina langu ni Moses Mohamed, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Tunakwenda mapumziko, tafadhali usiondoke. Karibu kwa mara nyingine tena katika Mshike Mshike Viwanjani. Jina langu ni Moses Mohamed. Tugeukie sasa katika kombe la shirikisho. Kwa sasa kuna mengi yanaendelea, hususan katika kurasa za wapenzi wa kabumbu nchini, hususan mitandao ya kijamii kuhusiana na mashindano ya shirikisho la soka barani Afrika CAF, hasa baada ya kauli za hivi karibuni za rais wa shirikisho hilo Dr. Patrice Motsepe kuonesha uwezekano wa kupunguza moja ya mashindano yake kufuatia ujio wa African Football League. Tumezungumza na Almas Kasongo, mtendaji mkuu wa Bodi ya Ligi Tanzania TPLB, ambao ndio waendeshaji wa ligi, kuweza kufahamu ni kweli kwamba kombe la shirikisho barani Afrika limefutwa.
Sina hithibati na hilo ambalo unalolizungumza. Kwangu mimi nafikiri sio taarifa rasmi, ni taarifa tu ambazo watu wanazizungumza, lakini vyanzo vyake hasa kwa kweli sina hakika nazo, lakini hata mimi nasikia pia, lakini sitaki kuamini kama hilo ni sahihi, kwa sababu bahati ambayo Tanzania tumepata, tuna wajumbe wawili ambao wanaingia kwenye kamati ya utendaji ya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika. Tunaye Rais Karia ambaye ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, lakini pia ni rais wa shirikisho la baraza la vyama vya michezo nafikiri Afrika Mashariki. Lakini pia tunaye rais wa Yanga ambaye pia ndio rais wa vilabu barani Afrika. Kwa nafasi zao hawa ni wanaingia moja kwa moja kwenye kamati ya utendaji ya CAF, na binafsi tulitegemea wao ndio watujuze hizo taarifa ili tuweze kupata usahihi wake na ithibati yake, lakini binafsi sijawahi kumsikia President Karia akiwa kama mjumbe wa kamati ya utendaji, lakini pia sijawahi kumsikia Engineer Hersi ambaye pia akiwa kama sehemu ya kamati ya utendaji ya CAF. Kwa hiyo zinatoka wapi hizo story? Kwa kweli siwezi kujua, lakini mimi ninachojua ni kwamba CAF wana mashindano matatu. Shindano la kwanza ni ile AFL ambayo ilianza mwaka jana, msimu huu ambao tumeumaliza. Wana shindano jingine hilo la mabingwa wale wa nchi kwa maana ya CAF Champions League, CAF Club Champions League, lakini wana shindano lao jingine hilo la CAF Confederation Cup. Kwa hiyo ndicho ambacho sisi tunaamini, na hata ukitazama ule msimamo wetu Umejielekeza kwenye wale ambao wamepata hizo nafasi, inaonyesha kwamba bingwa anaenda wapi, mshindi wa pili anaenda wapi, mshindi wa tatu anaenda wapi, na bingwa wa CRDB Bank Federation Cup pia anakwenda kucheza kombe gani. Kwa hiyo kwangu mimi zitabaki tu kama rumors mpaka pale tutakapopokea taarifa sahihi kutoka kwa wenye mashindano yao.
Wadau wa soka jijini Dodoma wameelezea hisia zao za furaha kwa klabu ya Dodoma Jiji Football Club kusalia katika ligi ya NBC kwa msimu ujao, ikihitimisha msimu huu kwa kuwa katika nafasi ya 12. Pamoja na mambo mengine, wadau hao wameishauri klabu hiyo kulitumia vyema dirisha la usajili ili msimu ujao waweze kufanya vizuri zaidi.
Mechi 15 za nyumbani kwa upande wa klabu ya Dodoma Jiji FC zimechezeka hapa katika dimba la Jamhuri jijini Dodoma, yalipo makao makuu ya nchi. Ilivyo bahati, klabu hii imeendelea kusalia katika ligi kuu ya NBC kwa msimu ujao. Ni kwa namna gani wadau wa soka katika jiji hili wanaitazama fursa hiyo?
Hicho tu kimetupa kwanza sisi wakazi wa Dodoma yani kuhamasika kwa kuona kwamba timu yetu tutaangalia mechi nyingi sana za ligi ambayo inafuata, kwa sababu uwanja wetu uko vizuri, hauna shida, na mwaka huu hata haujafungiwa hata mara moja. Ulifungiwa tu mwaka jana, lakini msimu huu mechi zote Dodoma Jiji wamechezea nyumbani. Uwanja wetu uko vizuri, na hivi tutaendelea tena kurekebisha vizuri zaidi ligi itakapoanza.
Timu yetu ambayo Dodoma Jiji tunatamani ifikie hata msimu ujao itakimaliza nafasi ya tatu ikashiriki shirikisho. Halmashauri ya mji kama mji Dodoma inabidi iwekeze sana nguvu kwenye kusajili wachezaji wazuri na kutengeneza kiwanja chetu kiendelee kuwa kizuri na mambo mengine yaendelee.
Dodoma Jiji kusalia kwenye ligi kuu nimefurahi. Nimefurahi kwa sababu itasababisha timu zingine ziendelee kuja, hususan timu yangu ya Simba ikirejea tena Dodoma.
Katika michezo 30 ya NBC Premier League msimu huu, klabu ya Dodoma Jiji imemaliza ikiwa nafasi ya 12 huku ikikusanya alama 33 kibindoni. Nafasi moja tu kwenda kucheza michezo kushuka daraja ama kushuka moja kwa moja. Kutoka hapa jijini Dodoma, mimi ni Ahmad Ali.
Kutoka pale jijini Dodoma hivi sasa tuelekee kule jijini Mbeya ambako kamishna jenerali wa jeshi la magereza nchini Mzee Ramadhani Nyamka amewapongeza wachezaji wa Tanzania Prisons na benchi la ufundi kwa kufanikisha kuibakisha timu hiyo katika ligi kuu ya NBC kwa msimu ujao. Nyamka amesema kilichosalia ni uongozi wa jeshi hilo kufanya usajili utakaosaidia Tanzania Prisons kuweza kufanya vizuri zaidi katika msimu ujao baada ya kunusurika kushuka daraja msimu uliomalizika. Pamoja na hayo, Nyamka ameendelea kubainisha kwamba amezungumza hayo wakati akizungumza na wanahabari mara baada ya kuwatunuku nishani maafisa na askari 51 kati ya 306 wa vyeo mbalimbali kwa niaba ya Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan, ikiwa ni maadhimisho ya miaka 60 ya Muungano wa Tanzania.
Kwa wachezaji hawa nawapongeza kwa sababu tulianza vibaya kidogo. Kwa dirisha dogo tulifanya mabadiliko kwa maana benchi la ufundi, lakini pia tulifanya kidogo maingizo mapya kama mawili kama matano ambayo ilisaidia kabisa kubadilisha performance ya timu, na ndio mmeona matokeo yake ni haya. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana wachezaji wangu, wamepigana, walijitoa kwa ajili ya jeshi la magereza, kwa ajili ya kulinda heshima yetu katika nchi hii, katika ramani ya soka, kwa sababu Tanzania pia ukizungumzia timu kubwa kiuhalisia nchi hii, ukiacha Simba, Yanga, Azam, inafanya Tanzania Prisons. Ndio maana unaona hata ukienda mikoani tulikuwa tunajaza pale Dodoma, walijaa uwanja na sehemu zingine, mpaka kuna wakati niliulizwa nani, Kamishna Jenerali, mbona mnajaa ukiacha Simba Yanga, mbona nyinyi mnafuatiwa kujaza uwanja, wanatoka wapi wa watu? Tukasema Tanzania Prisons tuko nchi nzima. Kwa hiyo kuwepo watu nchi nzima ndio imedhihirika kwenye kuweka hamasa uwanjani kwa timu yetu.
Baada ya kutokea huko Mbeya, hivi sasa tuelekee Pwani ambako baadhi ya wadau wa soka mkoani Pwani wameimwagia sifa Azam Media kwa ubora mkubwa waliouonesha katika matangazo ya mechi zote kwa ubora ule ule. Wadau hao wamefananisha Azam Media kama nchi za Ulaya na kuongeza kuwa Azam Media Limited imeleta mapinduzi makubwa katika tasnia ya michezo kwa kurusha matangazo yao kwa ubora mkubwa.
Baadhi ya wadau wa soka mkoani Pwani wameimwagia sifa Azam Media kwa ubora mkubwa walioonyesha katika matangazo ya mechi zote kwa ubora ule ule.
Wadau hao wameifananisha Azam Media kama nchi za Ulaya na kuongeza kuwa Azam Media imeleta mapinduzi makubwa katika tasnia ya michezo kwa kurusha matangazo yao.
Kwanza niwapongeze Azam kiukweli kwamba ligi yetu ya NBC ya mwaka huu, msimu huu, wameleta mabadiliko makubwa sana. Kwanza kwa udhamini wao, wa kudhamini kwamba kupata pesa timu ya kwanza mpaka timu ya mwisho. Kwa ushindani umekuwa mkubwa na watu tunaona kwamba walikuwa wanafanya juhudi za kusajili wachezaji ili kuleta ushindani mkubwa.
Tulikuwa hatuangalii mpira kwa design hii, lakini jana hata mimi ofisini kwangu hapa watu wameangalia takriban mechi karibia 4. Na pia niwapongeze Azam TV, Azam Media kwa kuturushia matangazo live na mechi zote kuziona. Hii ni hatua moja kubwa kubwa mno.
Tunatoa pongezi sana kwa Azam kwani tumefunga ligi kibabe na tumefunga ligi kama Ulaya vile, kwani wapenzi wa soka wameweza kushuhudia mechi zote live moja kwa moja, mambo ambayo hatukuwahi kuyaona kabisa Tanzania. Kwa hiyo nitoe pongezi sana kwa Azam, mmetoa burudani hata si mwisho tu, kwani kuanzia mwanzo.
Ni baadhi ya wadau wa soka mkoani Pwani eneo la kwa Matias wameweza kuimwagia sifa Azam Media Group kwa kuweza kuonyesha mechi zote live na kwa ubora ule ule. Nikiripoti kutoka Kibaha, mimi ni Mariam Songoro wa Azam Sports.
Shukrani sana kwa kuwa nasi katika Mshikemshike Viwanjani hii leo. Jina langu ni Moses Mohamed, nikutakie usiku mwema.